Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni siku nyingine tukiwa siku ya Jumanne. Mungu ameendelea kutukirimia fadhili zake katika maisha yetu na leo tuko hai. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na katika masaa haya kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na kama ilivyo ada sana wakati kama huu tunaendelea na mfululizo wa kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Uko nami Elifuraha Msese, mchungaji wa mtaa wa Betheli Geita, lakini pamoja nami hapa studio za Hope Media NGBF ninaye mchungaji Brian Abdalla kutoka katika mtaa ule wa Mission kule Sengerema.
Amen.
Hebu msalimie mtazamaji.
Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu akubariki sana pasta. Lakini pia ninaye mchungaji Gurisha Tunzo Mjema, huyu anatokea katika mtaa wa Gosheni pale mjini Geita. Pasta, nawe pata fursa ya kumsalimia mpenzi mtazamaji.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nawe ndugu mtazamaji.
Asante sana. Tunapoanza kipindi chetu rasmi, basi Pastor Brian, hebu tuongoze kwa ombi la ufunguzi na kisha tuendelee na somo katika kipengele hili cha siku ya leo.
Basi tuombe. Mungu, hata jana ulivyotuongoza ni vile ulitamani sisi na mtazamaji tuokolewe. Ninakusihi tena hata leo tusogeze zaidi kwenye msalaba wako. Somo hili likatujenge. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen.
Amina.
Pastor, karibu sana Pastor Gurisha katika kipindi chetu jioni ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Pastor Brian, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.
Siku ya jana tuligusia habari ya kumcha Mungu pamoja na utii.
Mm.
Tukaona kwamba kumcha Mungu na utii kwa Mungu ni vitu vinavyoendana pamoja.
Yes.
Hauwezi kumcha Mungu ukashindwa kumtii,
Kabisa.
Mm.
lakini pia hauwezi kumtii Mungu ukashindwa kumcha Mungu.
Kama huwezi Mm.
Na hapa yakazaliwa mambo makubwa mawili ambayo yanaendelea kwenye maisha ya mwanadamu: sheria za Mungu pamoja na neema
Mm.
Neema.
ambayo anampatia mwanadamu.
Mm.
Na tukaona kwamba kama mwanadamu atavifanya vyote hivi na akavitenda katika usawa wake, basi atakuwa akiishi maisha ya utauwa.
Mm. Mm.
Kabisa.
Maana sheria itamuonyesha kwamba kuna sehemu amekosea na itamuonyesha doa alilonalo, ila haiwezi kumtoa lile doa.
Ni kweli. Mm. Mm.
Yani kioo hakiwezi kukufuta shida iliyopo katika uso wako, lakini ni mpaka upate kitu kingine cha kusaidia kukufuta.
Macho. Yes.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba sheria haiwezi kunisaidia kwa kuishika tu, haiwezi kunisaidia kuokolewa, lakini nahitaji kitu cha ziada ambacho ni zawadi, na zawadi hii ndiyo neema ambayo tumekuwa tukizungumzia, ili iweze kunisaidia kusonga mbele na kuendelea kumpendeza Mungu katika maisha haya.
Mm.
Leo tuna somo ambalo lina kichwa kidogo kinachosema katika siku hii ya Jumanne, inasema kuishi maisha yanayomtegemea Mungu. Kuishi maisha yanayomtegemea Mungu.
Mm.
Kuna kitu cha msingi sana hapa. Unajua wachungaji wangu, hebu ngoja niwakumbushe kitu fulani hivi. Tunaishi katika ulimwengu ambao vijana wanasema umevurugwa sana.
Yes.
Kuna matukio mengi ya ajabu. Unakuta kuna vitu vya anasa, kuna kumbi mbalimbali.
Mm.
Na watu sasa hivi wameona kuishi maisha fulani ambayo hayamchi Mungu kwa sababu tu wanataka kupendeza nafsi na nia zao ni kitu cha kizuri kuliko kutegemea Mungu.
Mm.
Na ndio maana wengi wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu, na ukiyatazama na ukiutazama ulimwengu kuna vitu vingi ambavyo vinaogopesha sana.
Yes.
Sasa tuanze hapa. Hivi katika ulimwengu wa namna hii na vurugu mechi zilizoko hapa, hivi ninawezaje kuishi maisha ya kumtegemea Mungu?
Mm.
Ninawezaje kuishi maisha ya kumtegemea Mungu wakati Ulimwengu wenyewe unanitaka niishi maisha tofauti na maisha ya kumtegemea nani?
Mungu.
Pastor Brian, hebu tuanze hapo, ujaribu kumwelekeza mpenzi mtazamaji katika hili.
Nilivyosoma tu kichwa cha somo la leo, kuishi maisha yanayomtegemea Mungu. Yaani ni kama Mungu anasema hivi, mali na vyote vijazavyo ni vya kwangu.
Vijazavyo
Zaburi 24. Kauli nyingine ni kama Mungu anasema hata wewe mwenyewe mwenye kutaka mali ni mimi ndo niliyefanya nini? Niliyekuumba. Ijapokuwa unaishi duniani kwenye mzunguko wa vitu vingi, ila Mungu ili somo ni kama anaturudisha na kutukumbusha kwamba hakuna mafanikio ambayo yatapatikana usipomtegemea Mungu. Yaani Mungu ndo kama mpaji wa vyote.
Ni mpaji.
Yes, ni mpaji.
Yeye ndio anayetoa.
Hilo neno la if tulitoe. Yaani ni yeye ndo anayetoa. Kwa hiyo anaturudisha kwenye chain ya mahali alikotutoa. Alituumba, alitupa akili, alitupa uwezo, alitupa uwezo wa kutafuta mali. Ila hauwezi kufanikiwa
Kama hujavitegemeza.
kama hujajitegemeza kwake. Tunarejeshwa kwenye chain yake yeye mwenyewe.
Asante sana Pastor Brian. Pastor Gurisha, una jambo la kukazia hapo ili tuone tunavyoanza maisha ya kumtegemea Mungu.
Kabisa. Asante Pastor Elfra pamoja na Pastor Brian. Kwa asili sisi mwanadamu tangia tulipoumbwa tumeumbwa tukiwa katika utegemezi. Yaani sisi tumeumbwa tukiwa tunategemea.
Hebu iweke hiyo point, irudie kidogo, hebu idadavue kidogo.
Ninataka niwekee nyama.
Sawa.
Iko hivi. Wanadamu kwa asili sisi tunategemeana. Yaani mimi ninakutegemea wewe, wewe unanitegemea mimi. Daktari anamtegemea mkulima, mkulima anamtegemea daktari, daktari anamtegemea mhandisi. Tunategemeana ili kukamilishana. Wanyama pia vivyo hivyo katika ile mfumo ecosystem. Wanyama pia nao wanategemeana, huyu anakula nyasi, huyu analiwa. Sasa sisi Mungu tunamtegemea kwa 100%. Yaani mwanadamu unaweza ukamtegemea katika kiwango tu fulani, lakini tunapokuja sasa wanadamu na Mungu katika muunganiko, tunamtegemea Mungu kwa kila kitu, kwa sababu hii ifuatayo. Mungu ni muumbaji. Na kama ni muumbaji, hata pumzi tunayoitumia ni yake. Na ndio maana Pastor Brian amegusia katika kitabu cha Zaburi 24 ya kwamba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nini? Ya Bwana, vitu.
Ni mali ya Bwana
Alafu anakuja dunia na wote wakao ndani yake tu.
na vyote wakao ndani yake.
Niwarudishe nyuma kidogo. Na kama mnakumbuka siku ya kwanza ya Jumamosi, Sabato mchana, katika utangulizi wake tulielezwa habari ya ukumbi ule watakuwa katika shughuli.
Sawa.
Ni kama dunia yetu inafananishwa kwamba watu katika mambo mbalimbali, wengine katika kutafuta fedha, wengine katika michezo, wengine katika mambo ni mengi sana duniani.
Naam.
Lakini pamoja na mambo yote hayo, bado hawa watu walitegemea kufanya shughuli ili waishi. Walitegemea yote wanayoyafanya hayo yalitegemea pumzi ambayo Mungu aliwapatia. Kwa hiyo sisi wanadamu kwa asili kabisa ni wategemezi kwa Mungu. Labda mwenyekiti tutaendelea, lakini nafikiri nimetoka kwenye swali, turudi kwenye swali lako sasa, kwamba tunawezaje sisi kama wanadamu kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Nafikiri labda tuanzie hapo, inawezekana kama tukiamua sasa kujikabidhi kwa yeye aliyetuumba.
Inawezekana.
Inawezekana.
Nimependa sana hiyo sentence kwamba inawezekana.
Yes.
Na tukija kwenye sura ya kuwezekana, maana yake ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa yale ambayo sisi tunayaona hayawezekani.
Yes.
Pale akili zetu zinapoishia kufikiria, ndipo Mungu amekuwa na kawaida ya kuanzia hapo.
Koma. Yes.
Na pale ambapo tumeonekana kukata tamaa, ndipo Mungu pia amekuwa na kawaida ya kuanzia hapo.
Yes.
Kwa hiyo hii inanipa faraja kwamba kumbe inawezekana kuishi maisha ya kumtegemea Mungu.
Ni kweli.
Na niwashukuru tu kwamba mmeweka katika msingi mzuri kwamba vitu vyote katika dunia hii, iwe wanyama, iwe mimea, iwe mwanadamu, kila kitu kwa sababu ni cha Mungu, kitu kimoja kinategemea kitu kingine.
Yes.
Mwanadamu anategemea wanyama, wanyama wanamtegemea mwanadamu, Mimea inategemea wanyama. Wanyama, maana mbolea ya kustawisha mimea inatoka kwa wanyama.
Mm.
Lakini muda huo huo hiyo mbolea hiyo inastawisha chakula cha mnyama.
Mm. Mm.
Watu wanategemeana hapo. Mwanadamu huyu Mungu aliruhusu akapata chakula cha nyama. Wakati mwingine tunategemea wanyama
Mm. Ili tuishi.
ili tuishi kupitia nyama wakati mwingine.
Mm.
Lakini pia unakuta mnyama huyo huyo naye anamtegemea mnyama mwenzake wakati mwingine kama chakula, lakini pia
Yes.
Mm.
anategemea majani kama chakula. Kwa hiyo unakuta kila kitu tunategemea. Sasa hebu tujenge hoja sasa ili tuweze kumtegemea Mungu katika maisha yetu.
Mm.
Ni jambo gani linapaswa kufanyika?
Nashukuru Mchungaji Msesi. Kwanza, ili kuweza kumtegemea Mungu, ni jambo gani linapaswa kufanyika?
Naam.
Lazima mwanadamu ajue kwamba la kwanza hawezi.
Mm. Mm.
Yaani huwezi kusema pasta kwamba nitakutegemea wewe kwenye chakula ikiwa mimi ninaweza kupata chakula. Yaani ni lazima nikiri kabisa kusema ya kwamba siwezi. Pale unapokiri huwezi, ndipo Mungu anapoanzia kukuwezesha.
Mm.
Niishie hapo kwanza.
Asante. Ninataka sasa Pastor Gurisha utupeleke kwenye mafungu katika Biblia.
Sawa.
Tuone hivi Biblia inasemaje, kutupatia angalau mwendelezo wa jambo fulani pale. Nataka tuanze na ile fungu la Mathayo sura ya 6 na ile fungu la 33.
Mm.
Lakini tutasoma pia Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Wa kwanza na wa pili. Mm.
Tutakuja Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Kuna mambo fulani nadhani ya muhimu sana. Mafungu haya natamani yatuambie namna gani ya kumfanya Mungu kama kiini, center, kiini cha kweli katika maisha yetu.
Yes.
Mm.
Maana Yesu ama Mungu ndiye kiini cha maisha yetu.
Yes.
Sasa natamani haya mafungu yatuelekeze hapo.
Mm.
Kuanzia hapo sasa tujenge muktadha wa somo letu. Karibu pa.
Asante sana mchungaji. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia takatifu inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali.
Nikupeleka katika Wakolosai. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia takatifu inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliko, yatafuteni ya juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili anasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo wapi?
Yaliyo juu.
Juu, sio yaliyo katika nchi. Na kwa haraka tuende katika kitabu cha Waebrania.
Waebrania.
Waebrania tunaenda kusoma Waebrania mstari ule wa 12, 1 na 2, anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Asante. Haya, hebu tuanze sasa.
Nimalizie mstari wa pili mchungaji.
Mstari wa pili. Asante.
Tukimtazama Yesu mwenyewe kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, naye akaidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Haya, tuanze hapo sasa kwamba hivi haya mafungu yanatusaidia vipi kumfanya Mungu kuwa kiini cha maisha yetu?
Asante sana. Nafikiri tumegusia vitu vingi katika siku hizi za mwisho. Pambano kubwa kati ya wema na uovu ni pambano la fikra.
Katika akili. Na utagundua Pastor Brian alisema kitu fulani ya kwamba ukweli ni kwamba sisi tuna uwezo wa kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ni mpaji na vitu vyote. Lakini wanadamu tumedanganyika katika fikra, kwa sababu tunaweza tukala, tunaishi, tunatembea, na wakati fulani tunaondoka katika utegemezi. Mathayo anaturudisha kwamba utafuteni ufalme wa Mungu, utafute, na utagundua katika mafungu yake ya nyuma anasema hivi, mnasumbuka kwa habari ya chakula, kuvaa.
Mungu kwanza.
Anasema mimi Mungu ninajua kama ni mahitaji yenu, lakini nyinyi sasa utafuteni ufalme wa nini?
Wa Mungu kwanza.
Yaani ni kana kwamba mwisho nitajenga swali, ni kana kwamba Mungu anatuambia kwamba yani mambo ya dunia haya mimi nitawapatia, ila rudi katika chanzo. Chanzo ni wewe au mimi mwanadamu kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini pia Wakolosai anasema tutafakari yaliyo juu, na nafikiri labda Pastor Brian anaweza akatusaidia katika kutafakari yaliyo juu ili tuunganishe katika muktadha wetu.
Juu. Asante Pastor, karibu.
Nianze kwa kusema kwamba Pastor Gurisha amesema hapo sababu katika siku za mwisho vita iko kwenye akili. Tunaposema akili,
Ndio nilipokuwa nataka nikuulize kwa nini iwe kwenye akili na kwa nini isiwe kwenye uso, mabegani, inapiga popote pale kwenye mwili, ila iwe kwenye akili.
Sikiliza Pastor Msesi.
Naam.
Mwanadamu alivyoumbwa, ninatolea mfano wa mwanadamu kwa sababu tunadili na namna ya kumtegemea Mungu. Alivyoumbwa, akili ndo tunasema ni kama brain, na kwenye ubongo tunajua mwanadamu ana ubongo zaidi ya mmoja, na ubongo mmoja unadili na akili au maamuzi, kufanya maamuzi.
Yeah.
Tunaposema kuturejesha kwenye akili, vita iliyoko ni akili, kwa sababu mwanadamu anaposema siwezi kumtegemea Mungu, maana yake amefanya uamuzi, yani ametumia akili yake, na shetani anadili na akili yako, kile unachokiwaza. Kwa hiyo tunaposema pambano kubwa la sasa ni akili, tunaongelea sana kuhusu uamuzi wa maisha, kwamba umtegemee Mungu au umtegemee shetani, uwekeze nguvu zako.
Shetani.
Na ukweli ni kwamba ikiwa msikilizaji anayetutazama hapa, mambo ni mawili tu. Kama hauwezi kujiwekeza kwa Mungu, maana yake kuna nguvu ya shetani inayokuwekeza.
Utajiwekeza kwa
Kwa hiyo uamuzi wako haupaswi kuwa huko. Yaani somo la leo linataka sisi wanadamu tufanye uamuzi wa kurejea kwa Mungu na tuone yeye peke yake ndo anayeweza, ndo mpaji, mtoaji, anayeweza kufanya vyote kwenye maisha yetu.
Asante. Tuyatafakari kwanza yaliyo juu. Pastor Mjema, unataka kukazia jambo fulani hapo?
Kabisa.
Karibu.
Shetani anajua ya kwamba ana wakati mchache sana duniani. Kwa hiyo sasa hivi anafanya kazi katika uwezo mkubwa sana, na katika kuyatafakari yaliyo juu anajaribu katika mbinu zote kuwaonesha au kuwafanya wanadamu waone ya kwamba wanaweza wakaishi bila uwepo wa Mungu.
Watafakari ya chini badala ya juu.
Katika kuishi hivyo utagundua kuna watu wana fedha, wanakula, wanalala, wamejenga majumba, wana kila kitu. Na shetani ameweka watu wanakimbizana sana na kutafuta fedha. Wakati fulani wanakosa. Tunapoongea kumtegemea Mungu tunarudi kule katika mambo ya muhimu, ibada. Mungu ni Mungu wetu wa ibada. Sio kwamba anapenda kuabudiwa, anastahili. Ni stahili yake sisi kumwabudu.
Anastahili.
Kwa hiyo shetani anataka kuiondoa hiyo kwamba hapana, hata nje ya kuabudu mnaweza mkafanikiwa. Na ukweli ni kwamba ni kweli unaweza usiabudu ukafanikiwa kupata yote ya dunia hii, ukala, ukaishi, lakini changamoto ni kwamba utakuwa umepoteza uzima wa nini? Tafuteni kwanza ufalme. Kwa hiyo ni kweli utaishi kama unavyotaka, lakini kuna kitu utakipoteza.
Ufalme wa Mungu.
Duniani utaishi vizuri, utakula, utafanya nini, lakini utapoteza uzima wa nini? Sisi hatuishi tu hivi. Mungu hajatuumba tuishi tu hivi hivi. Ametuumba tuishi maisha ya duniani, lakini kubwa zaidi tuishi maisha ya umilele pamoja na yeye. Na hayo hayawezekani kama tutamtegemea Mungu.
Haiwezekani kama hatutamtegemea Mungu. Ni madhara gani ambayo yanaweza kumpata mwanadamu ama Ambaye anamwabudu Mungu kuanzia akili, kijamii, kiroho, kihisia, kama akishindwa kumtegemea Mungu, ni madhara gani yanaweza kutokea?
Madhara ni mengi. Mwanadamu anapoacha kumtegemea Mungu, maana yake anakimbilia anguko la maisha. Ni kama anakimbilia taabu, kwa sababu ni kweli atamwacha Mungu, dunia itamuongoza na inaweza kuwa ikampatia kila kitu.
Ndio.
Lakini nataka nikuhakikishie Mchungaji Msese, mwanadamu anayemwacha Mungu ni lazima atapoteza ufalme.
Naam.
Mungu anasisitiza sana, tafuteni, tafuteni ufalme wake. Unapomwacha Mungu unakataa wewe kuwa mtoto wa mfalme. Unapokataa haki ya kuwa mtoto wa mfalme, unaenda kuwa mtoto tu wa mtumwa.
Ndio.
Unapokuwa mtoto wa mtumwa, unaenda kuteseka. Maana yake hata amani utapoteza, hata furaha utapoteza. Unapomwacha Mungu na kwenda kwenye nguvu zingine, zile nguvu zitakupa condition za kufanya ili ufanikiwe.
Ndio.
Kuna wakati hata wanaweza kukwambia uchinje baba yako, umuue ili ufanikiwe. Maana yangu ni kwamba mwanadamu anapomwacha Mungu anakaribia mateso, anakaribia maisha yasiyo na furaha. Kwa ili avipate hivyo vyote, ni lazima arudi tena huku kwa Mungu, kwenye chimbuko, yes, ya vitu vyote.
Kwenye chimbuko alikotokea. Wanasema rudi nyumbani kumenoga.
Naomba nisome kakitu hapa, mchungaji, kama utaniruhusu, mwenyekiti, katika kitabu, katika hii lesoni siku hii ya Jumanne, aya ya 3, aya ya 4 anasema vita ya mwisho katika pambano kuu ni kati ya wema na uovu, ili kutawala fikra zetu.
Naam. Naam. Naam.
Mtume Paulo anatupa shauri hili, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Anasema akili ndiyo ngome ya nafsi zetu, ni chanzo kikuu cha matendo yetu. Kirai niishie tu hapo kwa kukamilisha. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Last Day Events, ukurasa wa 53 na kuendelea, kwenye kipengele kinachosema mtindo wa maisha ya watakatifu wa siku za mwisho, kuna mahali anasema hivi: katika siku hizi za mwisho wanadamu wanapaswa kulinda akili zao kuliko kulinda kitu chochote. Na anataja vitu viwili: akili italindwa kwa kulishwa neno. Yaani ni kama linaturejesha pia kusoma na kumfahamu huyu Mungu tunayemtegemea.
Unarutubisha akili.
Ibada.
Yes.
Tunarudi pale mambo manne ya msingi katika ibada.
Akili yako inakula nini? Akili yako inapokea nini? Akili yako inapata kutoka kwa nani?
Inatoa pia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika maisha. Mpenzi mtazamaji, ninaendelea kukumbusha kwamba kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na katika studio zetu hapa Hope Media NGBF, uko pamoja nami mchungaji Elifuraha Msese kutoka katika mtaa wa Betheli pale Geita, lakini pamoja nami niko na Pastor Brian Abdallah kutoka katika mtaa wa Mission pale Sengerema, lakini pia tuko naye Pastor Gurisha Mjema.
Amen.
Amen.
Ninaendelea kufurahi kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki.
Amen.
Amina.
Katika mwendelezo wa somo letu kuna kitu hapa ambacho natamani. Kuna vitu ambavyo Paulo amekuwa akivieleza sana. Na Paulo anavyotueleza haishii kwenye kuzungumza tu habari ya kutaka kuvisoma, ya kutaka kuona anachosema, lakini anatamani tuvitafakari.
Yes.
Kwa hiyo Pastor Mjema, natamani unapotaka kukazia jambo fulani, ukimaliza Pastor utatusomea Wafilipi 4 na ule mstari wa 8 tunapoelekea elekea miisho ya kipindi chetu, maana dakika zetu nazo zinakimbia kweli. Karibu Pastor.
Asante kwa haraka niingie katika ufafanuzi wa mwalimu. Nafikiri nikisoma tu hiyo itakuwa imetupa picha.
Ni ukurasa wa ngapi katika lesson?
Ukurasa wa 52, ukurasa wa 52.
Mpenzi mtazamaji, tuambatane katika ukurasa wa 52.
Inasema kuwa kadiri watu wanavyozidi kupenda mali, ufahamu wao wa ustawi na azma yao hupungua, na ikiwa wanapungua kupenda mali, Ikiwa wanapungua kupenda mali vinapanda. Ingawa mali ni nzuri kwa uchumi, ikichochea ukuaji, inaweza kuwa na athari mbaya kwa ngazi ya mtu binafsi na kusababisha wasiwasi na mfadhaiko. Kupenda mali kunaweza pia kuharibu mahusiano ya jamii na mazingira. Kwa hiyo kutafakari yaliyojua ni kwamba ukichukua kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu, umeshindwa kumtafakari Mungu aliye juu anayetupatia vitu vyote, unajitafutia msongo.
Na unajitafutia msongo.
Sio tu msongo, unajitafutia pia kifo. Kwa sababu tumesema mwisho wa mambo yote kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
Na haki yake.
Sasa haki yake na ufalme wake tunavyofanya jitihada, akili yetu tunaipeleka katika uchaguzi ulio bora wa kumchagua na kumtegemea Mungu.
Asante sana Pastor Mjema. Wafilipi ile sura ya 4 na mstari wa 8, Biblia inasemaje?
Nitasoma Biblia ya kisasa, ya Kiswahili cha kisasa.
Naam.
Anasema, hatimaye ndugu zangu, zingatieni mambo mema na yanayostahili kusifiwa, mambo ya kweli na bora, mambo ya haki, safi, mambo ya kupendeza, mambo ya heshima.
Ndio.
Ametamka maneno haya.
Mambo ya heshima. Hebu tusomee pia katika Kiswahili cha Kimvita.
Kiswahili cha hiki cha kawaida inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwa sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yatafakarini hayo.
Yatafakarini hayo. Hivi Paulo anataka tujifunze nini?
Paulo anataka tulishe akili yetu kwenye mambo mema peke yake. Ndio maana anasema yatafakarini hayo. Yaani hiko ndo kiwe chakula chetu.
Asante sana Pastor Mjema kwa dakika chache. Paulo anataka tujifunze nini kupitia hapo?
Ya kwamba tunaweza kuisaidia akili yetu kwa msaada wa kumtegemea Mungu. Na Mungu anapotusaidia kupeleka akili zetu katika kutafakari yaliyo mema. Ukiweza kutenda mema, utajua namna ya kumtii Mungu na kumtumaini na kumtegemea. Ukiweza kumtegemea Mungu, atatusaidia njia njema ya kutembea katika dunia hii ya sasa. Asante.
Nimefurahi sana kwamba Paulo alipokuwa anagusia kila kitu alichoongelea, kama ni sifa njema, kama ni kweli, kama ni wema, amezungumzia yote, hajazungumzia nusu. Wachungaji ni washukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika jioni ya
Amen.
Amina.
leo.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, pia ni kushukuru kwa kuendelea kujiunga pamoja nasi, na siku ya kesho basi tutakuwa na somo zuri na la pekee sana linalosema kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Kumpa Mungu utukufu. Ulikuwa nami mchungaji Elifuraha Msese kutoka katika mtaa wa Betheli Geita, lakini niko naye Pastor Gurisha Mjema kutoka mtaa wa Gosheni Geita, pamoja na Pastor Brian Abdalla kutoka katika mtaa wa Mission pale Sengerema. Kwa sote kwa pamoja tunakushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nasi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia matangazo kupitia hapa Hope Channel Tanzania, na kesho tutaendelea kuwa na pamoja katika somo hilo la pekee.
Amen.
Tunapofunga kipindi chetu basi Pastor Gurisha tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kipindi kizuri. Tusaidie yote tuliyoyajadili sisi pamoja na mtazamaji wetu, tukapate kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuandaliwa kwa uzima wa milele. Tunaomba tukiamini umesikia, utatenda yote na kuzidi, kupitia jina la Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante, ubarikiwe sana.
Amen.
Karibuni tena kesho.
Asante.
Amina.